Ilondoloze uhambe nami
Yangu naitwa Mary Richard, ni mmoja wa wakufunzi katika kambi ya mafunzo ya viongozi wa Tanzania Girl Guides Association, mafunzo ambayo yamefanyika hapa mkoani Kilimanjaro, na nilikuwa na jukumu la kufanya mafunzo kwenye eneo la uhamasishaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kupata fedha za kufanya kazi za kujitolea kama chama, lakini pia kuangalia kanuni za usimamizi wa fedha kama taasisi inayofanya kazi ya kujitolea isiyotengeneza faida kwa ajili ya wanachama bali kwa ajili ya jamii kwa ujumla. Na mambo ya msingi ambayo tumeweza kuiangalia kama eneo mojawapo la kuhamasisha rasilimali fedha ni pamoja na kuweza kuwa na ubunifu wa kuja na mawazo mbalimbali ambao hayo yanaweza yakatusaidia kuweza kutengeneza mipango, mikakati pamoja na shughuli ambazo zitaweza kuwa na mvuto wa kuwafanya wahisani waweze kukubali kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa shughuli hizo ambazo zote kwa namna moja au nyingine zina lengo la kumsaidia mtoto wa kike kumjenga ili aweze kujitegemea. Na tumejifunza mbinu mbalimbali ikiwemo uandishi wa miradi mbalimbali ya muda mrefu na miradi ya muda mfupi. Tumejifunza namna ya kufanya uwekezaji uliokuwa na tija, usiokuwa na changamoto za kupoteza fedha za chama. Lakini pia tumejifunza kufanya miradi midogo midogo, kazi za mikono na kutumia akili zetu na fahamu zetu kutengeneza machapisho na majarida kwa ajili ya kuuza ili kuweza kujipatia au kutengeneza fedha kwa ajili ya kusaidia shughuli za uendeshaji wa shughuli za chama kwa maana ya Tanzania Girl Guide Association. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kuangalia kanuni za usimamizi wa fedha ikiwemo wajibu tulionao wa kusimamia fedha ambazo tumezipata kwa ajili ya majukumu ambayo yalikusudiwa. Tumeweza kujifunza ni namna gani ya kufanya matumizi kulingana na bajeti ambayo ilikuwa imeidhinishwa na bodi ya utendaji kwa maana ya National Executive Board. Tumeweza pia kujifunza ni namna gani tutaweza kufungua akaunti za benki kulingana na masharti na kanuni za taasisi yetu. Tumeweza kujifunza ni namna gani tunaweza kufanya matumizi ya fedha ambazo tumezikusanya na kuzitumia kulingana na bajeti iliyoidhinishwa. Lakini tumeweza pia kujifunza ni namna gani ya kufanya uwajibikaji wa fedha tulizozipokea. Kwa lugha ya kigeni tunasema kufanya retirement au accountability, na lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba matumizi yetu na usimamizi wetu wa fedha unakuwa unafanywa kwa namna ambayo ni sahihi ili tuweze kupata ripoti ya ukaguzi iliyokuwa safi na kuepuka mgogoro wa kupata ripoti chafu za kifedha. Lakini pia kusimamia fedha kwa namna ambayo itatuepusha na migogoro ya kijinai kwa maana ya changamoto za kijinai zinazohusiana na masuala ya usimamizi wa fedha. Hayo ni kati ya mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza katika muda mfupi tuliokuwa nao. Na tumeona kwa upande wa wanafunzi au washiriki wa mafunzo wameweza kuwa na nafasi ya kufanya kazi za vikundi ili kuweza kuibua mawazo mbalimbali ambayo wanaweza kutusaidia kutengeneza mipango ya kuhamasisha rasilimali fedha, lakini kadhalika pia kuona ni namna gani wanaweza pia wakafanya uwekezaji katika maeneo ambayo wanapatikana.
Naitwa Cecilia Shayo, natokea Dar es Salaam katika manispaa ya Kinondoni. Ni kamishna wa Girl Guide manispaa ya Kinondoni. Nimeifurahia sana kwa sababu kwanza imenitoa katika uelewa niliokuwa nao wa kutafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata mapato kwa ajili ya kuendeleza shughuli ya chama cha Girl Guide katika manispaa ya Kinondoni. Lakini leo nimejifunza kwamba tunaweza tukapata mapato mbalimbali kwa kutumia rasilimali au resources zilizoko katika mazingira yetu. Kwa mfano, tunaweza tukatafuta stakeholders au wadau kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za Girl Guide kama vile makambi na Kutoa mrejesho wa pesa tutakazokuwa tumepata kwa ajili ya kuweza kuona kwamba zile hela zimetumikaje katika shughuli zile za Girl Guide katika manispaa ya Kinondoni. Pia nimeweza kujifunza kwamba katika pesa zile ambazo tunatoa za ada kwa wanachama ambao tunapeleka kule makao makuu, kuna ruzuku ambayo inarudi kwa ajili ya kutufanya sisi Girl Guide tupate mahitaji yetu mbalimbali na kuandikia kwamba zile pesa tunazozipata kutoka katika ile 30% tutazifanyia nini katika manispaa yetu ya Kinondoni.
Yangu naitwa Belinda Sifaeli Michael, ni mmoja kati ya washiriki katika kambi ya mafunzo iliyofanyika mkoa wa Kilimanjaro. Katika program zilizopita, kuna program mojawapo ambapo nimeipenda na nimeielewa vizuri, nayo ni programu ya mapato. Hiyo program nimejifunza vitu vingi kama vile namna ya ku raise fund, namna ya kukusanya mapato na kutumia vizuri rasilimali ambazo zipo kwa ajili ya chama. Mbali na hiyo, ni mmoja kati ya Advocacy Champion kwenye mradi wa lishe, ambapo kuna events ambazo ziko mbele yetu tunategemea kuzifanya. Lakini kabla ya hizo event sikuwa na elimu hii ya mapato. Kwa hiyo natumaini elimu niliyoipata siku ya leo itanisaidia sana, kwa sababu nitafanya kama ni event tutaifanya vizuri kwa umahiri na kwa ustadi.
Komba ni kamishna wa manispaa ya Temeke. Tupo mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kujifunza mafunzo ya viongozi ambayo yanatujengea swala zima la uongozi, na hasa tupo katika mada kuu ambayo ni mada ya kuinua uchumi wa Girl Guide katika mada ya rasilimali fedha. Mada hii ni muhimu sana katika kuongeza au kukuza kipato cha wanachama, na hasa katika wakati huu muhimu wa kuweza kusongesha mbele gurudumu la Girl Guide. Mada hii imenisaidia kuweza kujua namna ya kuweza kwenda kutengeneza kipato, kwa maana ya kuinua kipato katika manispaa yangu. Nitakaporudi mkoani Temeke nitaweza kutumia elimu niliyopata leo kwa ajili ya kuweza kukuza namna ya kipato, pia kwa ajili ya kuweza kuongeza na kuinua rasilimali hii ya fedha ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuendesha shughuli mbalimbali za Girl Guide.
Kuhusiana na uongozi na masuala mbalimbali kuhusiana na Girl Guide. Na siku ya leo kuna mambo ambayo yameweza kunivutia na ndani ya ni mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza, lakini jambo ambalo mimi limeweza kunivutia ni kuhusiana na masuala ya kifedha. Ni namna gani mimi kama kamishna, mimi kama kiongozi, ninaweza kufanya utaratibu kuweka mpango mzuri wa kuweza kupata fedha ambazo zitaweza kutusaidia kama chama, kama Girl Guide, wajitoleaji wa scout wa kike kuweza kupata fedha ambayo itaweza kuendesha shughuli mbalimbali katika wilaya yangu. Na miongoni mwa vitu hivyo ambavyo nimeweza kujifunza pia ni pamoja na namna ambavyo naweza kutunza rekodi ya fedha, matumizi yote ya fedha ambazo zitatumika, na kufanya hivyo kunaweza kunisaidia mimi kuondoa ile sintofahamu kwa viongozi walioko chini au wakaguzi mbalimbali wanaoweza kunitembelea. Na kufanya hivyo pia kunaweza kunisaidia itanisaidia kutokupata hati chafu. Manake nikikutwa niko vizuri inaleta picha nzuri kwa chama changu, lakini pia wale wote ambao tunashirikiana. Jambo lingine ambalo nimeweza kupata ni kuhusiana na watu ambao naweza kuwashirikisha. Kuna watu mbalimbali ambao tunaweza kuwashirikisha wakaweza kuchangia pato katika chama chetu, na kwa sababu chama chetu ni cha kujitolea. Kwa hivyo kuna wafanyabiashara, taasisi mbalimbali, lakini pia tuna marafiki ambao wanaweza kuchangia katika chama chetu. Ninafurahi kwa sababu tunaendelea na mafunzo na ninaamini tutapata mengi zaidi katika kambi yetu.
Mwalimu Sara Milunga ni Assistant Chief Commissioner. Tuna nafasi mbili za juu, kamishna mkuu na msaidizi wake. Mimi ni msaidizi wake. Zipo mwenyekiti na msaidizi wake, katibu, kadhalika. Kwa hiyo mimi ni Assistant Chief Commissioner wa Tanzania, Girl Guide Association.
Tuko hapa kwa ajili ya mambo mengi sana. Lakini kati ya hayo kuna somo la mapato ambalo tumejifunza hapa, na wahudhuriaji au washiriki wa hii semina au kongamano ni viongozi wote wa mikoa watano watano, mwenyekiti, kamishna, kiongozi wa vijana na wengineo kama watano hivi kila mkoa. Kwa hiyo tumekuja hapa kujifunza namna ya kuendesha mikoa yetu kwenye Girl Guides zetu. Taasisi yetu inahusika na wasichana tu, kuanzia wadogo kabisa mpaka watu wazima kabisa. Kwa hiyo ni Tanzania Girl Guide Association, ni chama cha maskauti wa kike Tanzania, ni chama cha kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, kama kati ya nchi ambazo zina Tanzania Girl Guides Association, tumesoma hilo somo la mapato kwa sababu mapato ndio hasa kiini cha uhai wa taasisi yoyote. Sisi kama taasisi tunahitaji mapato. Kwa hiyo tumejifunza namna ya kufanya vitu vingi, kuna ada za wanafunzi, kuna miradi mbalimbali, kuna mapato na matumizi. Kwa hiyo tumejifunza namna ya kupata pesa na matumizi. Matumizi yake kiufanisi. Tumejifunza namna tukipata pesa lazima tutumie, na tutakapotumia lazima tuandike au tutumie zile process ambazo zinajulikana, ambazo zinatambulika na kurahisisha mambo ya mahesabu. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tunaponunua vitu vyovyote kwenye matumizi ya pesa kuanzia mikoani mpaka kule makao makuu, lazima tuwe na zile receipt zinazotakiwa za sasa za TRA. Kwa hiyo naamini kabisa watu wetu watajifanya vizuri kabisa kwa ufanisi ili taasisi yetu iweze kufanya vizuri kimataifa. So matumizi na mapato yanakwenda mpaka kimataifa, mpaka juu kule. Na tunapopata wafadhili mbalimbali wanatamani waone kama tuko safi. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa safi kabisa katika mapato yetu na matumizi yetu, na tunaamini tukifanya hivyo tutapata njia nyingi sana za kupata wafadhili, kwa sababu tutakuwa tuna hali halisia ya matumizi, kwa sababu kuna wengine wanaweza kutumia visivyo na, lakini sisi tunaamini tutafanya vizuri sana tuweze kupata wafadhili wengi na tuweze kupata tena mafanikio makubwa katika taasisi yetu, tupate pesa ya kutosha ili tuweze kufanya kwa ufanisi. Tumkute msichana yote huduma zetu. Unajua ukiwa na pesa, sisi ni chama cha kujitolea, lakini kama tutapata pesa tutafanya vizuri zaidi. Kuna wengine hawajiwezi, watoto wetu wasichana, wengine wako shule, wengine yatima, wengine wanaweza katika familia maskini, katika mazingira magumu. Kwa hiyo kama tunapata pesa, tutawasaidia watoto wetu, watasoma, watajifunza vitu vingi sana vya kimataifa, vya mitandao ya kimataifa, yani kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mtandao wa kimataifa, tuko katika mambo ya science and technology. Kwa watoto wetu kama watapata nafasi za kusoma, kwa sababu hawana shida na mahitaji, tutakuwa na pesa nyingi tutawasomesha. Kwa hiyo tunaamini kabisa watoto wetu hawataingia kwenye matatizo makubwa sana ambayo yanawakumba wasichana wengi katika maisha. Wasichana wengi katika maisha utakuta wanaingia kwenye vitu ambavyo sio halali kutokana na hali ya uchumi. Kwa hiyo tunaamini kabisa uchumi wetu utakuwa juu sana kuanzia chini kule wilayani, mkoani, taifa. Tukiwa na uchumi mkubwa, basi na watoto wetu wengi sana wataingia katika system ya kupona na wataingia katika matatizo kabisa. Na tunawafundisha vitu vingi sana. Kwa vile tunavyowafundisha vitakaa vizuri kwenye akili zao na fahamu zao, lakini uchumi wetu kwa sababu ni mzuri, hawatahangaika. Watafikia mahali pazuri ambapo hawatakuwa tena wategemezi, watakuwa wanategemeza wengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa somo la leo la mapato na matumizi na huduma zote za kuhifadhi vitabu vya pesa na nini, kila kitu kiwe wazi. Watu wakipitiwa kukaguliwa wanakuta kila kitu kiko vizuri kwa sababu tumejifunza vizuri kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la mapato na matumizi na kufanya retirement, kurudisha zana au document ambazo zinatakiwa baada ya kufanya shughuli zetu zote za Girl Guide kuanzia chini mpaka juu.